Harusi hufanywa na vijana ambao wanaanza maisha ya ndoa. Hata hivyo, katika mji wa Kajiado, wakongwe wawili ambao wameishi pamoja kwa miaka 54 wamefanya harusi ya kufana na kutoa ushauri kwa vijana kuhusu mbinu za kudumisha ndoa. Nancy Kering anataarifu zaidi.
Ni densi na nderemo baada ya wakongwe hao wenye umri wa miaka 98 na 70 kufunga harusi katika kanisa la Community ACK eneo la Ildamat viungani mwa mji wa Kajiado. Wakongwe hawa wanasema wameishi katika ndoa kwa zaidi ya miaka 50 na kubarikiwa na vizazi vitatu.
Leo ni siku yetu ya kusherekea harusi yetu ya miaka 54 kwa ndoa, na mimi niko na miaka 98.
Na ninashukuru kwa wakati ya siku ya leo juu ya hii sikukuu yetu.
Watoto wa siku hizi, watoto wetu sisi, kwa maana mimi niko na watoto, my first born ako na zaidi ya miaka 30. Ningependa kusema watembee katika njia ya kwamba wakienda kupata mchumba wasichumbiane huko nje, wachumbiane na wawalete vile wazazi wetu walichumbiana. Nimesikia kutoka kwa baba yangu walipendana wakiwa shuleni na wakaenda kupeleka kwa wazazi na wakafanya harusi.
Licha ya umri wao mkubwa, wanaonekana wenye furaha wakivishana pete kama ishara ya mapenzi.
Naongea furaha kwa sababu na tena furaha yangu leo inazidi ile wakati tulikuwa vijana.
Kilichosheheni kwenye sherehe hii ni wosia kwa vijana ambao wanaonekana kwa mara nyingi kulemewa na ndoa.
Ningeomba tu vijana wawe wavumilivu, wawe waaminifu, wajue ya kwamba hata wao wanategemewa pale mbele. Pale mbele kwa miaka inayokuja, tunataka kuona kizazi ambacho kitatembea kama vile tumeona wazazi wetu leo. Kama wasipofanya hivyo, sasa hatutakuwa na kizazi ambacho ni kizuri cha kusomwa.
Ni jambo ambalo wakongwe hao wametilia mkazo wakisema kuwa kwa vijana na wanandoa wanastahili kujua na kutafuta njia mwafaka za kutatua migogoro au tofauti zao bila kudhulumiana.
Naongelesha wale watoto wadogo wakiwa vijana, wakiwa wasichana, wakumbuke hii vile tumefanya, maana hii ndio nguzo ya maisha ya sasa.
Naomba watoto wadogo hawa sasa, nataka aolewe, avumilie. Akiolewa ajue mama ndio boma.
Sherehe hii haingekamilika bila kukata keki. Ni katika sherehe hii ya wakongwe hao ambapo vijana wameweza kuhimizwa kutatua migogoro yao katika ndoa kwa njia ipasavyo. Nancy Kering, Runinga ya Citizen, Kajiado.